Kwa ujumla wake, unavyopima wewe tathmini yako ndani ya chama, nafasi yako sasa hivi unaiona wapi ndani ya ACT Wazalendo?
Kwanza nadhani tuna tamaduni za kuweka picha za watu ambao tunaamini ni mashujaa wa chama chetu. Kwa hili nadhani chama kinapaswa kiniweke kati ya mmoja ya watu mashuhuri wa chama na waniweke kama kumbukumbu, picha yangu ikae kwenye korido zote pale Maalim Seif House. Sababu nimefanya kitu kikubwa, kwanza kuwaonesha wapi tumekosea na athara zake wameziona waziwazi. Kwa hiyo hawatofanya tena huu na itawaongezea umakini. Nisingefanya, huenda angekuja kufanya mtu mwingine ambaye hana nia njema na chama chetu. Tungekuwa wapi leo? Tusingekuwa popote, si ndio? Kwa hiyo ni bora nimefanya mimi ambaye nimewaonesha na nikiwa na nia njema, nimewaonesha wamekosea na wamekosea kwa kiwango gani na athari zake ni zipi. Na kwa mapenzi tu makubwa na chama changu, kwa nia njema ya kukinusuru chama changu.
Kuna wanaokunyoshea kidole kwamba unatumika na wanaosema wale ambao ni wapinzani wenu kwenye uchaguzi huu mkuu kwamba Monalisa amechukuliwa anatumika. Tumewasikia baadhi ya viongozi waandamizi ndani ya chama chako, tumewasikia hata baadhi ya makada wengine wakikunyoshea kidole waziwazi kwamba sio wewe huyu, kuna mtu yuko nyuma yako, kuna taasisi iko nyuma yako, ndio unafanya kuweka migongano ndani ya chama chenu na kuhakikisha amfikii lengo kwenye uchaguzi huu mkuu unaoendelea kufanyika mwezi Oktoba. Sasa hii ya kutumika, unadhani kwa nini wanakunyoshea kidole kwamba unatumika?
Watu ambacho nimejifunza ni watu hawaheshimu mawazo ya watu. Watu hawaheshimu watu. Kwa nini nitumike? Natumikaje na nani? Mbona hawasemi anayenitumia ni nani kama wanahisi natumika? Kwa sababu ukiwa na hisia, hisia zako zitakutuma ni unatumika na nani. Mbona hawaoneshi huyu anayenitumia? Mimi nimeona na nimetimiza wajibu wangu kama mwanachama. Na watu kusema hizo ni propaganda, ni maneno ya wao kutaka faraja, kujipa faraja. Lakini mimi nimefanya kilicho sahihi. Na kufanya kilicho sahihi kuna gharama zake. Siku zote mtu yoyote anayepigania haki ana gharama, anapaswa azilipe. Ndio pamoja na hayo maneno ya kudhalilishwa, ya kutishwa, ya kusemwa hichi, ya kusemwa umetumika, kutweza utu wangu na kadhalika. Kwa hiyo mimi yote hayo nilijiandaa nayo kwa sababu nilijua ndio watakaokuja kunikabili nayo. Lakini mimi naamini nimefanya kwa nia njema, kwa mapenzi makubwa na chama changu, hakuna anayenitumia na sina sababu ya kutumika. Mimi nataka niwaulize viongozi wangu wa chama. Kiongozi wetu wa chama ndugu Dorothy